Mchongo kwa wamiliki wa benki yangu wanajua mchongo umiliki kama una milioni 850 kwenye akaunti. Sijui unanielewa? Tunaongea, katoeni hela zenu benki mje kuzionyesha hapa. Hapo mlipo mnawaza Januari zenu fremu mizigo China nauli mtenda, mnagombana na low life person why? Eh? Kwa nini mnagombana na mtu ambaye mnaamini usi msingi wako wewe? Mi sina huo muda. Kikadiki, mkiona hichi? Hii inaweza kukubadilishia maisha in any time if nikiamua, if I want to change your life right now. Umenielewa? Kuwa star tu baby ni shughuli, wewe sio star, mimi ni star. Mimi naingia sehemu wenzao wananishushia moto. Yaani mishumaa mibango inanikwepa hivi. Gigy Money in the building. Wewe unafikiri ile sio kazi? Kwa hiyo nitaka niende na mimi niamke shule kuanzia la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la saba. Shukuruni sana watoto majenzi, nyinyi mnaishia la sita. Toka hapo form 1 uwai namba, sijui asembo vitu gani? Na tena maisha haya yalivyo magumu, Mungu kanipa kijina eti na mimi nihangaike saa hizi. Jamani guys, mtoto mimi siwezi. Sina jaribu. Siwezi. Kwa nini nikajivishia ujiko? Eti na mimi nafanya biashara. Nyie mnafanya biashara, mnaweka brand ili mkiweka kusema dau zenu. Don't disrespect me. Unajua nini namiliki? I have a business. Business yenyewe ukipita uchochoroni. Mwingine yani ana madeni kama huyo anko wenu ana madeni, juzi TRA amemfungia siku 11. Wewe tajiri unafungiwa kwa nini? Kwa nini mpaka TRA wanakufuata? TRA vichakwa hawajui kama wewe tapeli. Sasa wewe unachezesha michezo, unajiweka majina 20 ya mwanzo, unawaibia watu sio hata wajua, alafu unawatishia kuwa chamba. Kuna mtu siku hizi maisha yalivyo magumu anaogopa kichambo baby. Muda wako haujakufikia tu wewe mtoto. Sasa unashindanaje? Wewe ni mwanaume ambaye umejibadilisha, umekuwa labda ndio unataka kuwa mwanamke. Mimi siwezi kuja kubadilika kuwa mwanaume na wewe huwezi kubadilika kuwa mwanamke. Ni shoga sawa, una biashara, mshukuru Mungu, wewe lala na familia yako inakula. Msaidie mamako pale Kimara, you know right? Sasa mnaenda kila siku sembe sembe sembe, baby, mateja hujawahi kuwaona. Nikupostie mateja. Unafikiri ndio sikendo ambao mnaweza mkaja kuniumiza teja? Mimi niko live hapa. Uteja wangu ni wa pombe na baby, niacheni. Niacheni. Kwa sababu pia pombe na kunywa sio 3,000 sio 2,000. Huna uwezo wa kununua. Sijafungua pochi pochi nayo inanishinda. Mambo ya kununua pochi za kizungu, mimi mtoto wa Kiswahili. Aka, subiri nikuonyeshe. Alafu msiniombe kwa classic. Kama ndo nimekuwa so classic ni sio baby. Hata nijiveshe ili wigi nilivue nilivae tena. Mimi sio classic, siwezi. I'm not classic, I'm not. Why should I force you to be classic? Baby, classic ndani ya damu. Eti mi class, class. Class A B, class which class A? Eti mimi niende club kisa eti kuna watu inabidi wanione mimi mwanamke na ngai na ngai doni. Eti club nikae chini eti. Mimi Gigy nife na kijiba nitoke mule nalia. Siwezi, sijaumbwa kama we mpumbavu. Afu uongo nyinyi mnaupenda. Na kwa nini mnaandamana? Njoeni mmoja mmoja. Unajua ukigombana na mtu usiombe ushirikiano. Wewe si shoga. Nyinyi mnaisigi mtu akikaa chini na mambo yake na mind her own business, living my best life, take care of my child. Unafikiri mtu anakuwa ana ujinga? Eh? Au ana mdomo hawezi kujibu. We kasagwe, huyo mwingine akafii. Tena akafilimbwe sana. Umeona? Hamna hamna hamsa hamsa. Mama yangu. Hamna hamna hamsa hamsa kwenye pochi zetu. Ambao hatuna biashara sasa. Dola sisi kwetu sio shida. Na hapa nikimwambia oh mano, that is finished. Tasikia wait wait wait. Ha, moto. Nye huyu bwana mcheza mpira amewakosea nini? Mbona anawauma kuliko mabwana wote niliokuwa nao? Kwa sababu amewafanya. Ni wadada amewafanya. Unajua wengine mmeomba mmekataliwa. Aliwanunua, mimi ananideti jamani. Afu mwanaume hata kama akitembea na dunia alaumiwe ikiwa na hela. Yaani hata sijui mnamjua tu hata umjue kama mama yake mdogo baby. Kikubwa ni Kwa nini mnaumia? Kwa sababu nalala tu sifanyi kazi. Kwa nini mamangu? Hey, unaumia kama mwalimu wangu nani, Teacher Sangana alipokuwa ananiambia na feli. Kwa nini unaumia? Eh? Kwa nini mnaumia hivyo? Siumie na vitu vya watu. Mbona unaumia kama Teacher Sangana? Teacher Sangana ndo alikuwa inabidi aumie kwa sababu kwa ananiambia mimi nijue Kiingereza haraka kwa sababu alijua kabisa humu ndani. Ni English itanisaidia. Kwanza nyinyi wote Kiingereza hamjui. Eh, wait. John, you are sharing light in ngai. Jamani no. Sitaki. Mimi sio huyo. Gigy Money ni mweupe.
Kwa nini hivyo? Nyie mmejaribu kujichetua mkaamini mimi najichetua. Mmejaribu kufanya nini mkaamini mimi nafanya. Alafu kama huyo mnasema Nkoti, hapo ni mtu ambaye alioa, akawa na mtoto, hajazaliwa na homoni za kuwa gay. Maisha mkwanja baby, ustaa umaarufu. Kwa hadi snap yangu mimi nishamalizana na nyinyi, ila hiyo ya mwisho. Mimi kunuka mwenzeni yule, basi yule baba atakuwa anapenda shombo. Si kana kweli nanuka. Usikute mbaba yule anapenda ng'onda. Usikute mimi bahari baby, yeye mwenyewe ndo fish. Penda kaa. Sisi tuna biashara za kufanya kwa kweli jamani. Kwa nini ufanye biashara? Kwa nini uamke asubuhi? Kwa nini ujitese? Kiingereza hawajui wale. Tatizo mimi niliking'ang'ania sana. Yaani shule sikuhangaika sijui na business contraction sijui nini. Mimi baby English. Niliona kabisa future is English. So this time you are trying to talk to me. Mimi na communicate, naweza ku communication. Na mabetuani. You know, kama hapa najua nimelalamika huko. Nimeomba natumia hela. Endeleeni kuniinsult. Ananiambia that girl, that girl. That girl she want me to pay her $300. Sasa $300 nao uliomba hela ndogo. Ah, jamani nasikia joto. Mliomba hela ndogo. Ana hela yule. Yaani ni kisima baby cha burudani. Ndio nawapa habari mbalimbali maana nikiwa kama mke wake ni msemaji wake mpya. Eti watu wamepita naye mpaka 300,000, wengine mnajua. Na wana majina. Hataki tena kuwa malaya, katulia. Mwanaume akitulia watu hawataki. Mnataka eti tunamjua kabla yako. Mimi mwenyewe umeenda naye wapi? Yupo hapa. Mwamba Mano John Mano. Mimi napenda tu nikiwa kitandani kama anacheza mpira. John Mano, John Mano, mimi niko dadako sina baya anapanua. Hebu niwashe simu. Kwa nini naumia wakati umeme nanunuliwa pia? Mimi sina shughuli. Kwa nini mnagombana na mtu ambaye ana shughuli? Mimi ningekuwa nyinyi niwape ushauri. Mngeninunulia tu sabuni. Si mnaendaga China, mnamstiri mtu, mnamnunulia sabuni ya kusafisha jasho, ya kunini, ya kuacha kunuka shombo. Sio mnamsema. Nyinyi si mnauza koji. Mmeweza wafanya biashara wanawake wenzangu. Sio mnatafuta mashoga wawasaidie. Wewe umeolewa eti nanyi kuna ndoa nyingine hizi. Ule ojia na akili naye kawa takataka. Mmiliki pua, wewe mmiliki pua ndio usiingiliage. Wewe kugombana na mimi peke yako. Mimi nikitaka kusema wewe, mimi nakusema mwenyewe na kufesi hivi. Sihitaji mshenga, sihitaji mahali, sihitaji dalali, baby nakuweza. Kwa sababu moyo wangu uko pure na nachokiongea kinatoka kwenye moyo wangu. Wewe atunge amalize itaneni, eti wanakaa wanaongea hivi na hivi na hivi, anakuja. Kwanza mcheza mpira umemtongoza. Kutongoza kazi kuna wanaume hawawezi. Mimi dada yenu nina degree, njoni niwape ndugu zangu, so poa. So poa, yani unakuta unaambia mtu kaka. Dada na mahusiano yangu, naambia kaka yangu. No, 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 I'm not ready to date. No, I will respect you. Me, I will be there kaka. Please look at me kaka, na 6 million kaka. Kaka utaki. Kaka kutongoza kazi kaka. Kuna wanaume sijui ndo njaa, mnaoa vichaa. Mimi mwanamke, mimi unajua sigombanagi na mke wa mtu. Ila nikiona kama ndoa yako wewe kupika magimbi umeshindwa, mwezi wa Ramadhani unakuja. Sasa mimi sina kuchemshia uji wa manga sasa hizi. Pilipili manga hii. Kunywa huku unapuliza. Eti kutwa kama wasanii wenzio mimi. Wasanii watu wamenikuta hapa hapa wanapita wanarudi. Unajua nyota ya nani hiyo? Nyota ya jar. God give me something you can take it. Mimi shagombana na mamangu dakika 3 nyingi. Yaani usifikiri eti unagombana na kila mtu. Babe, mamangu mwenyewe nambadilikia kinyonga rangi yani. Mama yangu alonizaa.